Kwa hashtag #StopKillingMen. Mimi ni nahodha Jupiter Mayaka, tuwe nasi katika haya mazungumzo kwa kuandika ujumbe mfupi kwa 20374 ama vilevile unaweza nitembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Look Up TV kwenye Twitter, Facebook na vilevile kwenye YouTube. Na studioni ambao watakuwa wanalichanganua swala hili zaidi, na kutoka upande wangu hapa ambaye karibiana nami ni Sarah Nyariki ambaye ni fashion designer. Karibu sana Sarah.
Asante.
Anayemfuata pia ni Sudi Wamkota ambaye ni mwalimu.
Asante.
Mwingine ni Winnie Okeyo ambaye ni mwanaharakati. Karibu sana katika mazungumzo.
Asante.
Na moja kwa moja tunataka kuanza kwenye hashtag hivi. Hashtag imekuwa ikitanda kwenye mitandao. Takribani wiki mbili zimepita ilikuwepo na sasa bado imekuja hiyo jana, nasema stop killing men. Ni swala ambalo limeenea sana. Nianze na wewe Winnie, ambapo kwamba wanateta kwa kusema kwamba wanaharakati nyinyi, swala hili linapotendekea akina dada mwalizungumzia sana, mitandao inajaa, hata kunakuwa na maandamano, lakini inapofanyikia mwanaume hampo tena.
Ni kweli kidogo, pia si kweli kidogo, kwa sababu imekuwa kama kawaida kwa society ambayo tunaishi. Lazima mwanaume a stand up na ajidefend. Mwanamke ni kiumbe dhaifu, it is inakuwa assumed hivyo. Mwanamke ni kiumbe dhaifu, so kitu kaa hiki ikitokelezea mwanamke alikuwa anaifanya, tuna assume mwanamke alikuwa anajidefend.
Hiyo ni kweli, ni kama kijana amechukuliwa ni kama anatakiwa asipige nduru akipigwa, alafu anatakiwa aonyeshe kuwa yeye ni mwanaume kwa kuvumilia mateso, especially akitoka kwa mwanamke, kwa sababu hataki kudhalilishwa. Akionekana akipiga nduru, akionekana akilalama, inaonyesha kama ana udhaifu fulani. Sasa inamfanya hata akiumizwa anavumilia. Sasa huko kuvumilia ndio kuendelea na mateso, kuteseka kwa huyu kijana. So ningeonelea ifike wakati pia tuwe na kundi ambalo linasimamia vijana ama wanaume wale wanadhulumiwa.
Sarah.
Aya, kwangu wanaume kwanza kabisa yani mtu hata hafai. Yani ni kama tu akilini mwetu tunafikiria kwamba mwanaume hata hafai kupigwa. Na kwanza ili mfike mahali ambapo mwanamke anampiga ama anaua mwanaume, yani hilo ni jambo ambalo hata alieleweki, yani alisound kama ni jambo la kawaida na linaonyesha kuwa kuna shida kubwa sana mahali ambayo haikutatuliwa mapema, ambayo imesababisha hicho kifo ama dhuluma. Kwa hivyo kwangu mimi sitatetea wanawake au kutetea wanaume, lakini ningesema kunapokuwa na shida itatue kabla ifike kwa mauaji.
Wamkota, mauaji ni mauaji na dhulma ni dhulma.
Kweli.
Imefikia wapi hivi sasa mpaka wanaume mjitokeze mseme kwamba lazima tujitetee wenyewe sasa?
Kwa sababu dhuluma zimezidi. Dhuluma zimezidi. Ingekuwa ni mwanaume mmoja baada ya miaka kadhaa, hiyo haingekuwa na umuhimu sana. Lakini sasa imekuwa ni kama mtindo. Kidogo kidogo mwanamke ameua mwanaume, kidogo kidogo mwanamke ametandika mwanaume. Alafu mkiwa mnapigana, sema kwa mfano saizi nianze kupigana na wewe, utaona wanaume kadhaa wanakuja kusaidia. Hata kama umenilemea. Lakini I wish ingekuwa ati mkianza kupigana haichaguliwi ni nani alianzisha vita, nani amelemewa, nani hajalemewa. Ikuwe ni kuamuliwa vita ni vita, iamuliwe. Alafu nyinyi wote muende muongeleshwe nini chanzo cha hii vita.
Yeah.
Lakini kwa wakati mwingine nyinyi wanaume wenyewe unapoona labda kuna zile yale manyanyaso yanaendelea, wewe mwanaume mwenyewe hauwezi enda kutetea mwanaume mwenzako, utatetea ule mwanamke ama ule dada. Kunani basi sasa hii ndio mnajitokeza mnasema kwamba sasa twende basi.
Unajua mateso yalipoanza kuzidi ndio watu wakaona huyu mwanamke atatumaliza. Sasa ikasemekana wacha tujitetee kidogo. Ndio unaona kuna hicho chama cha wanaume ambacho kinajaribu kuangalia maslahi ya wanaume. Lakini pia hebu angalia kilipoundwa ni kama kilianza kupigwa vita. Watu walianza kudalilisha, kuongea vibaya juu yake, chama cha wanaume aje, vitu kama hivyo. So ni kama hata wanaume wenyewe huwa hawapendi kusaidiwa. Wanapenda kujionyesha bado ni mababe. Na sasa hiyo ndio wanaendelea kuumia.
Kwa hivyo tuseme kwamba wanaume wamejitakia.
Unaweza sema hivyo kwa ukubwa wamejitakia hayo maneno pia.
Winnie?
Yeah. Mwenzangu hapa anasema wanaume wamejitakia. Oh. Hakuna mtu anajitakianga mauaji na hakuna mtu anajitakianga dhulma. Ni venye tu wanaume venye wanaanza kuraiziwa from wakiwa boy child, wakiwa wadogo, wanaambiwa msichana hafai akupige kofi na ulie, kwa mwanaume, kwa strong. So hizo ndio vitu zenye zinafanya huyu mtoto kijana, huyu mtoto mvulana ana grow akijua mwanaume ni anafaa kuwa na nguvu, anakuwa akuwe strong, anafaa kuvumilie. So anything yenye ina happen huko mbele inafaa kuwa anavumilia. Na akianza kupigwa na bibi atajiuliza, nitaambia nini watu? Nimepigwa na bibi how? Nimeslapiwa na girlfriend how? Hapana, I'm a man, lazima nivumilie. Eh? So this is why hawatokelezei waseme tunaumizwa, but at the end of the day ikishafanyika ndio watu wanaanza kuongea ili happen kwa sababu ya ABCD. But kulingana na mimi, kwa sababu natetea haki za wanawake na haki za wanaume, siwezi sema mwanamume akidhulumiwa nitanyamaza, sitanyamaza. Nitasimama na nitetee haki za huyu mwanaume kwa sababu kulingana na venye mimi nimelelewa, nililelewa kwa familia yenye ilikuwa na upendo sana until nikakuja kukua mkubwa enough nianze kuingia into relationship. At a point yangu ilianza na slap. I was once violated na yangu ilianza na slap tu, na nikasema no. Oh, it is believed that mwanamke ukipigwa unapendwa. Hapana. Watu wengi wana believe boyfriend akikuchapa anafanya nini, anakupenda.
Anakupenda.
No, atakuchapa, ataanza na kukupoint wewe. The next time atakuslap, the next time itakuwa ni kisu, alafu itakuwa ni history news, eh? Ilifanyika. So venye tuna bring up hao watoto wetu wanaume ndio inafaa ikue hiyo Kiswahili hiyo upbringing ndio inafaa to change. Personally mimi how I feel, inafaa to change. Mwanaume inafaa pia jidefend.
Okay.
Yes, that's me.
Ilipoanza na slap, wewe uli return back?
No, I didn't.
Ulifanya nini?
I was very naive at that time. I was so young, very naive, and I thought it's normal. By that time I thought it was normal. Boyfriend akikuchapa then akwambia, "Oh sweetheart, I'm sorry, it won't happen again." Inaisha hivyo. Hmm?
Na bado mnaendelea kuishi tu maisha.
But yes. Si akisha kwambia it's sorry sweetheart, it won't happen again. The sweetheart inaimaliza. Eh? So you think it's normal. Then another time inaanza tena, inaanza tena, and you're like, what am I still doing in this relationship? Until you click there is something that will come out of this, ndio you'll have to walk out of that relationship. Lakini ukisema, oh, nitaenda wapi, nitafanya nini, nitaambia nini watu, that is what Inatukoseanga, eh? Wewe usha post pale uko na boyfriend yako, mmeenda out, mko nini, then all of a sudden tena unaambia mafriends wako ati tumeachana.
Mliachana.
Tumeachana.
Ah, how? Hapana, mtu haezi tamani.
Jamii sasa, jamii ndio inatuongoza.
Jamii, yes, jamii ndio inatuuza hapa sasa. Yeah.
Wamukota.
Kuna public speaker anaitwa Lena K. Alisema, "We are not victims of circumstances. We create the circumstances." Hii vita tunapigwa kama wanaume inaonekana kama tumechangia. Tumechangia. Kivipi?
Lakini Winnie anakataka kukataa, lakini aendelea.
Yeah, kivipi? Kwa sababu sisi pia kuna vile tunawadhulumu wanawake. Na sasa imefika mahali hao wanawake wameanza kuretaliate.
Okay.
Ilikuwa ni sisi ndio tulikuwa mababe. Sasa inaonekana wameleta vita kwetu.
Mavita.
Sasa inatakiwa tufike mahali tuseme peace, let there be peace, wacha tuishi kama binadamu. Lakini kabla hatujafika hiyo wakati wa kusema sisi wote ni binadamu na mimi nahisi uchungu nikipigwa na wewe pia utahisi uchungu ukipigwa, tutaendelea kuuana, tutaendelea kutandikana hadi tufike wakati tunasema peace. Alafu basi itakuwa sawa.
Sara, iweje?
Sijui nikubaliane na nani, lakini kusema wanaume wamechangia kupigwa, unajua kuna kipindi fulani unaweza kuwa unadhulumu mtu fulani, alafu huyo mtu atafika mahali a resist.
Umemfikisha kwenye ukuta, haiwezi kupita kwenye huo ukuta, basi narudi.
Yeah.
Yeah.
Sasa unajua akifika hapo sasa anakurudia wewe. Kwa hivyo sasa zile hasira zote, hivyo vitu vyote umekuwa ukimfanyia, kwa hivyo sasa anaanza anafikiria sasa ni wakati wake wa kulipiza kisasi. Sasa kuna na kulingana na vile jamii, mwelekeo wa jamii kisasa kwa sasa, wanawake wanakuwa more empowered na wanaambiwa usikubali mtu akupige, usikubali, usikubali, usikubali kufanyiwa hivi na vile. Kwa hivyo mwanamke akifanyiwa anaona ni vibaya, kwa hivyo anarudia kwa mwanaume. Ukimpiga, kama ni yule mbaya atakupiga, kama ni mwingine atakuondokea, mwingine atabaki mpigane. Kwa hivyo hapo sasa mimi nasema mwanaume tu, kama ni wewe unadhulumu mwanamke, wacha tu. Yani wacha tu, ishi tu vizuri.
Wamukota. Kwanza Winnie alikuwa anakataa sana. Winnie alikuwa anakataa vile alivyosema.
Nilikuwa nakataa kabisa. Hakuna mtu anachangia kudhulumiwa kwake. Hakuna. I believe hakuna mtu anachangia kudhulumiwa kwake. Reason being, wacha nipatiane huu mfano. Nimekuja, sijui kupika. Umekuja, umeingia, nimepika mashahura. Nimeshapika mashahura, we hutaki mashahura. You've started shouting, umeanza kushout towards me. Mbona usinikalishe chini uniambie, Enyewe hii chakula umepika sipendelee. Unaona next time nikusaidie aje ndio next time unipikie chakula mzuri, ama nifanye nini? Naweza kakusaidia kupika, labda unajua kupika, naweza kakusaidia kupika. Wewe ushakuja umeanza matusi, umeanza like matusi ni violence pia. Umeanza kumwongelesha vibaya. Then mwanamke, we are just women, tuko na mdomo, inaitwa sijui mdomo, tuseme tu mdomo. Tutakwambia rudi kule ulikuwa, ufanye nini, ukule huko or something else yenye itatrigger hiyo fight. But ungekuwa tu umeingia ujaanza kucomplain about kitu yoyote yenye imehappen hapo, find a solution ndio isifikie nimechangia kufanya nini, kudhulumiwa.
Lakini pia kuna wanawake wabaya.
I don't, sikatai.
Kuna wanawake wanaanzisha vita. Kwa hivyo pia wanawake Kuna wale tu yani ni vichwa tu yani.
Mm.
Ukimwangalia tu anasema, ai, mimi mwanaume hawezi niambia, mwanaume yani ni kama yeye amekalia mwanaume. Kwa hivyo ukipata mwanaume ako na mwanamke wanaishi hivyo, unapata mwanaume ni kama sasa amefreeze kidogo kwa sababu hawezi ongea, kwa sababu mke wake ni ana mdomo,
Mm. Mm. Ana mdomo.
Yeah.
mke wake kuna tu wanawake tu wako toxic tu.
Yeah.
Kwa hivyo pia wanawake huchangia, wanawake tu wengine tu ni wabaya.
Mm. Kuna kitu inaitangwa premarital counseling. Premarital counseling ni kumaanisha unaelezewa vile maisha yatakuwa hapo kwenye ndoa. Na ni vizuri wakati kama huo, kama haujui kupika ama wewe ni mtu wa kupika mashakura vile unasema,
Mm-hmm.
mwanze kuelewana mtaishi kivipi, mtatafuta mtu wa kupika ama ni vipi?
Yeah, that's it.
Kuna wasichana amelelewa hata kuchemsha yai ni shida.
Lakini pia watu wengine, okay, kuna wengine wanaogopa kusema hawajui kufanya jambo fulani.
Mm. Yeah, sasa hiyo ndio shida.
Mm. Mm.
Unajua kama hujui haujui.
Haujui.
Mimi kuna vyakula najua kupika, pengine hata kupika vizuri kuliko mke wangu.
Mm.
Alafu mimi huwa sioni shida kwenda jikoni kupika, lakini huwa sitaki kuambiwa nenda ukapike.
Ah, shida ni kuambiwa nenda ukapike.
Usiambiwe.
Eh?
Mm.
Mimi nikifika nyumbani mapema, kwa sababu wakati fulani huwa tuko wawili tu, watoto wameenda shule boarding, tumebaki wawili. So nikifika nipate kuna vyakula vya kupikwa, mi naanza kupika, lakini usiniambie saa ile na watch program yangu niambie leo ni tani yako ya kupika.
Oh no.
Sasa hapo ndio kuna shida.
Hapo ndio shida hutokea. Na pia unajua ya kwamba pia si sisi wote huenda premarital counseling.
Wacha.
Wengine tunajipatanga tu, ulikuwa umekuja kutembeleana,
Kafika kupata.
ni curfew ikakupata. Ikakuwa ni hivyo. Hmm? Ikakuwa ni sasa lockdown ikakupata huko, ikakuwa ni ndoa.
Lockdown ni ndoa.
Unaona? So hizo I think most of those ndio zinaletanga hizi violence.
Okay. Mm.
Mostly kabisa.
Okay, sana sana pia kuna ile hamjaelewana hata humjui vizuri. Haumjui mwanamke. Wewe unaonanga tu mwanamke mzuri hapo, sura nzuri, kutembea anajua kuvaa, lakini haujaishi naye, haujamuelewa, hamuelewi. Sasa ile umeona tu mwanamke mzuri, anavaa vizuri, basi unasema huyu ni bibi. Kuna tofauti na kuvaa na kuwa beautiful na kuwa mwanamke wa nyumba. Kuna tofauti. Kuna tofauti.
Tofauti kwa wapi? Sasa hii inabidi watu waende classes.
Sasa no, kuna classes premarital counseling.
Premarital counseling.
Kwa sababu mimi sijui ni nini huwa inakuudhi, hujui ni nini huwa inaniudhi.
Na kila mtu ni tofauti na mwingine.
Alafu sijui kama unajua kupika, hujui kupika, sijui kama unajua kuangalia nyumba, hujui kuangalia nyumba. Unajua at the end of the day nyumba ni ya mwanamke. Watu wakija waone ni chafu, waseme mwanaume ni mchafu, wanasema mwanamke ni mchafu.
Mm. Mwanamke.
Sasa kama huyu hakulelewa na hiyo maadili ya kuangalia nyumba, hata ufanye nini, bado nyumba yako itakuwa chafu tu. Alafu ukimwambia ni kuliendaje, nakwambia si hata unaweza panguza nyumba. Vita inaanza.
Yeah, vita inaanzia hapo.
Hata wewe si upanguze nyumba, kwani mimi tu ndio nipanguze nyumba?
Mm-hmm.
Si hata wewe pia upike ama pia uoshe vyombo ama uoshe nguo.
Mm-hmm.
So wanaume hatupendi kusukumwa hivyo.
Okay. Ni ile ujiamulie kwamba ufanye.
Yeah, mimi na nikisema nitafanya vizuri sana.
Mm-hmm.
Ukisukumwa vita vitaanza.
Lakini ukinisukuma, na vita vitaanza.
Okay.
Oh no.
Je, Winnie, unadhani kwamba jinsi watu wanavyolelewa ndo kwamba inafanya haya mambo yote yanatendeka?
Yeah.
Kwa sababu wakati mmoja labda, na hili swala linakuja kwenu nyote, nadhani kwamba labda huo mtu aliona yale mambo yakitendeka labda katika wazazi kama katika familia ama kuona jamii kwamba iko hivi, yeye pia akajiamua, unajua nini, kama kuko hivi basi mimi nitaingia hivyo hivyo ndani, bila kuwa kielelezo katika jamii.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Yani kweli.
Mm-hmm.
Ni kweli.
Vile ambavyo umesema, vile tunalelewa huwa inachangia sana. Kwa mfano, mimi nina wavulana wawili na wasichana wawili. Sasa kwa nyumba yetu tumesema kila mtu lazima achangie kitu. Zote tunapika, zote tunaosha vyombo, zote tuna keep nyumba clean. Si ati hiyo sasa ni kazi ya wasichana ama ni kazi ya nini. Alafu tena kitu kingine tulisema kwa nyumba yetu hatutapiga kelele. We'll not shout at each other.
Okay.
We'll talk to each other. So huwa tunajaribu, si ati tuko perfect, lakini huwa tunajaribu. Sana sana nikianza kuinua sauti, wasichana wangu wanamwambia, "Daddy, you're shouting.
Okay.
You're shouting." Okay, siku hizi wamekuwa wasichana wakubwa, saizi wako form 4, wanafanya mtihani saizi. Sasa ni wasichana wakubwa wako 18.
Oh. Tunawatakia kila la heri.
But wakiwa hapo chini kidogo walikuwa wananiambia, "Daddy, you're shouting." So hiyo ni kukuweka on check. So mara kwa mara huwa tunakaa chini tunaongea. Sasa ikiwa utaonyesha mtoto wako eti kupigana sio kitu mzuri, sio kitu kizuri, atakuwa hivyo. Huwa nawaambia jamaa akikuinulia mkono, toka mbio.
Toka mbio. Toka mbio.
Usiongoje hiyo mkono iland, toka mbio. Na nikawaambia, huwa nawaambia mara kwa mara, hakuna mtu anafaa kukuchapa. Sijui niliwacha kuwachapa lini, kitambo sana. So tulisikizana, hakuna tuongee tuelewane. Kama huyu jamaa mwezi mkaongea mkaelewana, toka.
That's it.
Au huo ni wa kike ambaye umemwambia kama mwanaume atakuinulia mkono toka mbio. Wa kiume unamwambia nini?
Wewe wa kiume ambia slapping a woman is cowardice.
Stop.
Yeah, slapping a woman is cowardice.
Okay.
And then the other thing is they have never seen me slap their mother.
So wataanzia wapi?
So where do they start? We disagree, but we talk about it. Now, when it gets to the point of hitting your wife in front of the children, you're teaching them violence, and that is what they'll understand.
Okay.
Ati kila kitu lazima isuluhishwe na vita. Hamwezi mkaongea mkaelewana.
Lakini pia kuna wanaume hawajakuwa wakiona wazazi wao wakipigana, lakini wao wenyewe wanapiga wake wao.
Yeah. True.
Pia ni society.
Society.
Yeah, like huku nafanya kazi sana huku kwenye inaitwa mitaa ya mabanda.
Mitaa ya mabanda.
Eish, nimejaribu Kiswahili. Kunaitwa huko mitaa ya mabanda. Unajua huku ni penye ukitoka tu hivi kwa mlango ni violence. Ukikanyaga tu hapa nje, oh, baba fulani alikuwa amelewa, mama fulani hakuachiwa chakula, amemvuruta. Watoto wengine wenye si wa hiyo nyumba wako hapo, wanaona what's happening. So wanaona ni kaa ni norm. Ni normal. Ah, kuchapa mtu ni normal, kulewa, kutukanana ni normal, unaona?
Okay.
So it depends pia na society venye pali tunagrowia, unaona? So hapo kusema ati kwa nyumba, oh, tuongeleshane. Sisi wenye tunaishi huku chini, unajua sisi wenye huku chini, tunaishi huku chini, kuna shida mingi sana, mingi sana.
Okay.
Then utaenda polisi atapita tu hapo, I'm sorry to say this, atapita tu hapo atasema, ah, yani mambo ya familia.
Okay.
Mwanaume ataendaje post?
Zoea. Wamezoea.
Aseme ati sasa mimi nimechapwa.
Ati amechapwa.
Kwanza polisi atakucheka kwanza, hata utapata nguvu wapi ya kuendelea kumexplainia venye umechapwa.
Okay. Haya, kufikia hapo, wacha tuende kwa mapumziko mafupi kisha tunarejea kuliangazia swala hili zaidi kwa kina. Mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi, lakini tukirejea tutakuja kuangalia zaidi ni nini haswa kinachangia mambo haya kutendeka, aidha kwa wanaume ama kwa wanawake. Je, mazungumzo yamefeli katika jamii ama jamii ndio kielelezo kibaya ama kizuri?
Karibu tena mtazamaji katika awamu ya pili katika taarifa kuu. Hii ni Look Up TV na hii leo tunaangazia dhulma dhidi ya wanaume, vile vile katika ile hashtag StopKillingMen. Tunaangazia swala hili kwa kina, ni wapi jamii imefeli ama mazungumzo ndiyo yamefeli. Na kwenye panel yangu hapa ninaye Sara Nyariki ambaye ni fashion designer, anatuelezea zaidi swala hili. Analichanganua mwingine ni Winnie Okeo ambaye pia ni mwanaharakati. Alafu vile vile tunaye Sudi wa Mkota ambaye ni mwalimu, anaangazia swala hili, anatetea wanaume hii leo na pata na msimamo kwamba wanaume kumekwendaje, umeamua kwamba mnafaa kusimama mjitetee. Lakini tunapoliangazia hili swala katika kwenu nyinyi, imeenda extreme, imepita mpaka. Sasa hivi si kwamba nikiinua mkono nikupige kofi ama inaishia hapo, sijui nifanye nini. Sasa hivi imeenda kama watu wanauana. Mtu amechukua kisu ameua. Hiyo kama ile ya juzi ambayo tunaona yule afisa wa KDF alichukua kisu akamuua kama amelala. Kuna ile ambao unasikia kwamba alichukua kisu sijui akafanya nini, ama alipatia sumu sijui akafanya nini. Hata kuna ile moja ambayo ipo kwenye mitandao kwamba huu mwanamke alichukua acid akamwagia mwenzake kama amelala. Hiyo ni mada, ni mtu anataka kuua mwenzake. Inafikia wapi kwamba tunataka kuua wenzetu katika jamii? Na kwani hamna suluhisho nyingine kwamba mtu anaweza akatembea akwende tu? Eh?
Shida ni watu wataambiana nini. Hiyo ndio inakuanga shida kubwa sana. Nitaambia nini watu? Wewe umeolewa, like umeolewa, you've been kwa relationship yenye ni toxic na unajua vizuri sana I'm supposed to walk away if things are not working. Kama vitu haziendi vizuri, niache mwingine na amani, hata mimi pia niende nitembee. But hiyo ndio hatutaki ku come to terms with ati we are supposed to do this. Tunatakanga ifike mpaka si tulisema, sisi majirani tunabakingi tukisema tulisema, tulijua tu lazima one day one thing kitu ita happen kwa hii nyumba, cause mnasikianga kelele, mnasema ah, au tumewazoea na hiyo kelele yake. Na mimi kulingana na venye nafikiria, mwanaume ukiona imefika mpaka unabebewa kisu mpaka unaona tu mwanamke wako amepost amesema poison respect the woman who cooks for you.
Poison is not expensive.
Hapo nitarudi tu, wanaume warudingi kwa mama yao, lakini itabidi tu wamerudi kwa mama yao na wa advice tu wanaume, ikifikia hapo unaona tu post na ni wako tu amesema, rudi tu kwa mama yako
Wamkota, utarudi?
kwa sababu hapo mbele.
Kurudi sitarudi, lakini nilikuwa nafikiria hivi, kuna vile unasema society. Unajua watu wengi huwa tunajaribu kupatia society face fulani, naonyesha sisi tuko pamoja, huyu mke wangu tuko sawa, nini nini nini. Sasa inakuwa ngumu kuenda kuambia yenyewe hatuko sawa. Inakuwa ngumu kwa sababu ile picha tumeonyesha ni ati tunapendana, mara kwa mara tunatoka tumeshikana mikono, tunaitana baby, sweethearts. Sasa tena tuambie huwa tunapigana, inakuwa ngumu. So mpaka ipatikane eti mmoja ameuawa ndio mnasema oh, kumbe walikuwa wakipigana.
Hatukuwaisikia.
Hatukuwahi sikia. Unajua kuna wengine hata hawajawahi kusikika wakipigana. Unasikia tu aliua mtu. Lakini kuna kitu ilikuwa ina build. Hiyo nini, hiyo hasira ilikuwa ina build. Kama huyo anaamuka usiku anadunga bwana yake visu, hiyo ni hasira ilikuwa ime build. Na najua sasa atampata wakati yuko na udhaifu, wakati amelala na ama amelewa. Sasa hiyo nachukua kisu nafanya vile nitafanya, kwa sababu hakutakuwa na resistance. Yeah.
Juu maanake hata hapo unaposema kwamba alikuwa amelala ndiye alikuwa mdhaifu. Kuna tweet moja ambayo ilisema kwamba wewe kama alikuwa amelala Ungesubiri wakati ameamka.
No, no, no. Hautaki resistance. Unajua sasa ikikuwa hiyo resistance pengine ataku overpower, atakuzidi nguvu.
Mhm. Mhm.
True.
Sasa kama amelala, hiyo ni chance nzuri.
Mhm.
Unaona?
Okay.
Ama si mimi ndio nitapika, mimi mwanamke nitapika, si nitamwekea sumu hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa inakuwa rahisi.
Mhm.
Sio mambo tena tuanze kupigana, anipige, aniumize.
Ana nasema hiyo itakuwa ni kifo cha kipole.
Pole pole.
Lakini tunavyozungumzia hata jamii, unajua jamii ni sisi, we are the society.
Mhm. Yes.
Sasa hii jamii sijui ambayo tunaizungumzia ni jamii gani?
Ni hii hii moja tu.
Ni sisi tu.
Hii moja tu.
Manake ni sisi.
Kwangu mimi siamini kwa mauaji.
Eh?
Sidhani kama watu wanafaa kufika kwa
Hiyo extent.
Yeah.
hiyo, yani mmefika yani mahali mmepita kwa kupigana, kugombana, kufanya kila kitu, mmefika kwa mauaji.
Mhm.
Yani ili mfike hiyo point, afadhali tu yani mmoja wenu tu ajitoe.
Mhm.
Kama tu yani unajua ili mwanamke afikirie kuwa bwanake, lazima huyo bwana lazima akuwe amemfanyia kitu na si mara moja, mara mingi.
Mhm. Mhm.
Kwa
Amezipile.
Hasira.
hivyo sasa huyo mwanamke anafikiri, yani anatafuta njia za kummaliza, lakini si vizuri kufanya kitu permanent, kwa sababu ukimuua, labda umepelekwa jela ama mko na watoto, utaambia nini watoto wako?
Mhm.
Ulifanyia nini baba yao? Baba yao alienda wapi?
Mhm.
Unajua utaishi na hiyo guilt maisha yako yote. Oh, niliua baba ya watoto wangu, sijui nilimfanyia nini.
Mhm.
Yani afadhali umfanyie kitu basi, lakini si kuua kumaliza maisha yake.
Usimfanyie kitu, tutakimbizana, tutapelekana mpaka hiyo kitu umemfanyia utalipia.
Usimfanyie kitu. Mhm.
Usimfanyie kitu. Me, my suggestion is just walk out.
Eh,
Mm.
Just walk out.
Unazungumzia ku walk out.
Ah.
Kuna ule mtu ambaye ako kwa ndoa, alifanya mpaka harusi kanisani, akasema till death do you part. Kwa hivyo hamna kitu kingine hapa katikati ambacho kinapaswa kuwatenganisha. Ata walk out vipi?
Wow.
Siku hizi mapasta wanaambia wanawake ama wanaume, ikifika mahali ile unaona sasa hapa imefika ukingoni, pia wanaambia watu walk out because life is important.
Very.
Life is important. So it's better you walk out, afadhali you walk out kuliko kuongojea mauti. Kwa sababu haja gani?
Hakuna.
Maisha yamepotezwa.
Mhm.
Afadhali ile tubaki tukisema waliachana, lakini sio aliuawa, unaona?
Mhm. Mhm. There's no warrant to death.
ni kweli.
Hakuna ile ambayo itachukua nafasi ya hiyo nyingine.
Yeah.
Hakuna.
Hiyo ushamalizika, ushamalizika, tushakuzika, unaingia part of the statistics.
Hakuna kabisa. Mhm. Mhm.
Mwanaume ule aliuawa na
Aliuawa.
Okay, inakuwa
mke wake.
Ehe.
history, like it happened.
Yeah.
Na huwezi kuwa.
Tunazungumzia mambo yako vile tunazungumza sasa.
Ehe.
Ule aliwekewa acid, ule alifanyiwa nini,
Ehe.
Alichomwa.
ule alichomwa.
Ehe.
Isifike hapo.
Okay.
Ikiwezekana isifike hapo.
All right.
Isifike kabisa, isifike. Na wanaume tuache kusema ati oh, tutapambana na hali yetu. Ikifika hiyo point hakuna kupambana na hali. Watu wasipambane na hali. Just go. Mwachie nyumba basi.
Ego ya wanaume itakubali wamkota.
Ego.
Sasa hiyo ego ndio inaumiza
Mwachie nyumba.
Utaamka uende uache watoto wako, bibi yako, nyumba yako, kila kitu.
wengi. Okay.
Uende tu.
Hapana, huwezi acha watoto wako hivyo. Kuna legal processes za kufollow if kama unataka watoto na kama bado you still want, okay, you are part of those kids, na kama unataka ku continue being part of those kids, kuna legal
Mm.
Processes.
yeah, processes za kufuata. So ukifuata hizo processes, hata court itafanya akose kucome close na wewe, unaona? Ukipatiana evidence enough, useme, "Oh, this happened, this happened," na mmeenda kotini na imekuwa ruled out, atasema, "Sikufikie mi, usinifikia, 100 ni kidogo, kaa huko 2 kilometers."
Away.
Ambia, onyesha watoto ndio ule mam, kimbieni muende kwake huko, mumsalimie alafu mrudi. Kama ni daddy, Daddy ndio ule amekaa pale kwa ile kona, endeni.
Yeah, ule wa ndevu mingi ule.
Ule wa ndevu mingi siku hizi anyoi ndevu.
Huyo huyo. Eh, huyo.
Lakini badala ya kwenda kotini, labda mnaweza tafuta mediator aongeleshe ama ajaribu kutatua shida zenu.
Enda pale.
Yeah, kuna wakati nishajaribu kumediate mahali nikakuwa mi ndio mbaya. Okay, nilijaribu, najua nini umri wangu kuna wale uniita mzee.
Si lakini ulifanya kazi yako waka
So ninaenda hapo hivyo kusuluhisha maneno, lakini saa zingine unapata yamesha boil, yameboil, yameboil. By the time unaambiwa kuja, imefika kiwango ngine ile haiwezekani.
Karibu yapasuka.
Unaambiwa tu mimi nimechoka, mimi sitaki hii kitu tena, I'm tired.
I'm tired.
Alafu unaambiwa tena kuna nyingine rafiki yangu, of course siwezi kumtaja jina, ye mke wake alifika mahali pa kumshikia kisu. Huyu jamaa ile kitu alifanya, hakuanza kufikiria amenunua vitu gani kwa hiyo nyumba. Akafika mahali akacheza kama hakuna kitu imefanyika, lakini alikuwa na plan. Alipopata rent na deposit, alichomoka na nguo zake na vitu zake zile personal, akaondoka, kawacha mwanamke na nyumba na kila kitu na mtoto, kaenda zake.
Okay.
Lakini sasa unaona iliokoa maisha. Hatujui mwanamke sasa baada ya kumshikia kisu, hatujui nini kingine angefanya. Sasa alipoenda, saizi huyu mwanamke anajaribu warudiane, huyu jamaa amesema hapana.
Hapana. Wasaidie tu watoto. Inaanzanga hivyo.
Huyu jamaa ana shida na kusaidia mtoto wake, yuko na mtoto mmoja. Akimpigia simu amwambie, oh, hakuna kitu kwa nyumba, sijui nini nini, anamwambia kuja tukutane supermarket. Anamfanyia shopping nini. Unajua wakati fulani nilimpata na huyo mtoto wake na huyo mwanamke, singedhani kama kuna kitu kinaendelea. Mtoto amekalia lap ya baba yake, analishwa. Huyo mama ya mtoto yuko hapo hivyo ana smile smile, hawezi jua kuna kitu wameshikiana visu mahali fulani. So naona mpaka wakati huyu jamaa ali open up akaniambia hivi ndio kuko. Unaona? Sasa huyu alitake decision na hiyo decision ilisaidia. Kuna mwingine pia najua wako kama kadhaa hivi wametake hiyo decision ya kuwalk away. Sababu amefika mahali unashikiwa kisu. Unafika mahali unaambiwa mmoja wetu lazima aende, aidha mimi ama wewe.
Mmoja aende jela, mwingine aende Lang'ata.
Aidha uende Lang'ata ama jela. Imefika hapo. Ikifika hapo lazima ufikirie maisha yako ama ukae ukuwe statistics.
Oh.
Okay.
Tutafute statistics sisi sasa.
Wow. Yaani hata tunapoliangazia ile swala hili kuhusu dhuluma dhidi ya wanaume, pia kuna dhuluma dhidi ya wanawake.
Yeah.
Unaona? Kwamba kuna hata yule uko ule Nanyuki. Ule dada ametoka hapa Nairobi, amekwenda na mpaka na watoto wake, wajua. Akaenda akamuua mama, akamuua na hata watoto.
Wow.
You see? Yaani sijui kama society, kama jamii tuko tayari kulizungumzia hili swala mpaka tupate suluhisho.
Inafaa tu tuzungumzie. Because at the end of the day, mi nataka tu ajue wanaume tuache ego. Ego ndio inafanya tunakufa. That's why women are killing you guys. Kwa sababu ya ego. Hauwezi tu amka, yani uende utafute usaidizi. Tafuta usaidizi before it's too late. Like mimi naweza advise wanaume, I work from the social justice centers na sisi hatubagui wanawake ama wanaume. So we have gender desks in those social justice centers within Nairobi. It's nationwide, but juu sasa niko Nairobi, tuko Nairobi. Kuja mwanaume, kuja, tutakusaidia. Hatutaanza zile za we unachapwa aje. We will start from there. Utapata psychosocial support if you need that. You'll get it from us. So jitokelezeni wanaume, let's come out.
Na tuseme tunapigwa, tunachapwa kofi, tunashikiwa kisu. It will help these lives.
Tumetishiwa maisha.
Hatuta lose.
Tumetishiwa maisha.
Tumetishiwa maisha. Itatusaidia sisi, lakini tukikaa tu, oh, tutaonekanaje huko nje? I've handled a case ya mwanaume alimwagiwa uji. Unfortunately, fortunately alisurvive. Hakumwagiwa uji mahali pabaya.
Uso.
Tunachizingi mahali pabaya, but alimwagiwa mguu, Ndio asikuwe akienda juu bibi yake aligundua ako na mpango wa kando. So alimwambia hizo mguu zako zenye zikupeleka huko ndizo zitaka kwa hii nyumba, sasa tutaona utakuwa unaenda aje.
Sasa ndio asiende.
Actually mtoi wake tu ndiye alisema, unajua dada alimwaga uji na mami. We are like, okay, sawa. So we had to go there tuone kama anataka usaidizi. So ilifika mahali, yes, I need I need help.
Help.
First akaenda psychosocial support. Akaenda mpaka akashtaki. It's still tunaiprocess bado, but I think atapata haki. That man atapata haki yake. It doesn't matter we ni mwanamke, you are not above the law. You are not. Hakuna mtu mwenye ako above the law. So ukifanya makosa we mwanamke hapo nje, ati oh, alinunulia ule dem gari, mimi hajainibuyia gari, lazima nimuue. We will come for you. Law iko.
Kuna sheria.
Kuna sheria. Wanaume tokelezeni tu. That's my plea to men.
Wamukota, mwanaharakati amesema mjitokeze. Sijui wewe unawakilisha kitengo cha wanaume ambacho hiki kinasema kwamba stop killing us, acha kutuua.
Yeah, hiyo. Vile amesema ni kweli na namuunga mkono hapo. Ikiwa sasa ni kuchagua baina ya kuuawa na kutokelezea, afadhali utokelezee. Maji yakizidi unga, tokelezea, kwa sababu usipotokelezea tutakuwa tunakuongelelea alikuwa alifanya.
Tokelezea. Tutakuwa tunakuongelea.
Afadhali utokelezee, tuseme ni muoga, lakini at least uko.
Uko.
Yes, si mwanaume kamili, lakini uko. Sasa hii ingine ya kusema ati mimi ni dume, alafu umezikwa, dume ambalo limezikwa si dume tena.
Si dume tena.
So afadhali kutokelezea, haina faida.
Haina faida.
Pia wasichana pia huwa nawaambia, kama kwa mfano, kama jamaa anakupeleka out, hapana tu tegemea pesa zake, pia beba fare.
Sara, tubebe fare.
Yes, beba fare.
Ni muhimu kubeba fare yako.
Na ni muhimu.
Yeah, beba fare na pia beba pesa kiasi. Ikifika mahali mkosane, unaona huyu jamaa hakai kama sasa yeye ndio kama Mungu wako. Unajua sasa mumeenda mahali kama carnival huko ndani, alafu unategemea gari yake, unategemea fare yake, everything ni yeye. Itabidi unyenyekee hata kama na kudhulumu.
True.
Lakini kama unajiweza kidogo, utamwambia okay, inaonekana hatuelewani, we baki hapa, you take a mat, you take a taxi.
Lakini hapo kidogo, Mwalimu Wamukota, unaweza kuwa unataka kutoka lakini hataki. Wajua?
Hapo unatafuta ujanja.
Unajua kuna
Mwambie hata unaenda msalani.
Na ni hivyo.
na ni hivyo.
Uende ukienda.
Wacha ni kuna simu hapa mamangu ananipigia, hebu nisikie anasema nini.
Hata tu unachukua tu, unachukua tu, unachukua tu na unatoka nje na unaenda.
Bora ulikuwa na fare yako. Ukienda ukiendanga.
So si lazima uongoje udhulumiwe.
Ah, no. I say no to violence. Nasikianga vibaya sana nikisikia mtu yoyote regardless of the gender amedhulumiwa. I was once there. Na it feels it's not something to be proud of.
Bad.
Ati nilichapwa juu napendwa, nilifanyiwa juu napendwa. Tusianze kukua security ya wenzetu. Sisi wanawake ati yo alikuwa wapi, alitokea wapi? Me, I remember once niliambiwa na someone close to me, Mwanaume haulizwangi kule anaenda. And I was like, okay, sawa. Mwanaume haulizwangi kule anaenda. Wacha ikae, wanaume haulizwi kule anaenda. Mbona wanawake wanaulizwa kule wanaenda? Mwalimu. Mbona wanawake wanaulizwa kule wanaenda na wanaume ifai waulizwe kule wanaenda?
Unajua kuna hii kitu, hii belief. Mwanaume anasema ati yeye, ati mimi sasa mimi ndio the head of this house and I'm the one who make rules here.
That's what is killing us, beliefs.
So ikifika ni hapo, then atakuuliza, if I'm the one who make rules, then nitakuuliza.
Kwa nini unaniuliza?
Kwa sababu I'm the one who makes the rules here.
So in a relationship, men should make rules.
Lakini hakufai kuwa hivyo.
No, that is not how it should be.
Okay. Okay.
Okay.
I believe in discussion.
Kwangu naamini hata mwanaume akitoka, mwambie bibi yako nimeenda mahali fulani. Najua ukienda alafu upate accident, bibi yako atajuaje?
That's it. That's it. What will happen? So you'll be accused of killing sasa.
Lakini
Mm-hmm.
Utakuwa accused.
juu wewe ndiye ameniniwa wa mwisho.
Wewe ndio ulikuwa na yeye wa mwisho, hajarudi, familia itakupeleka hivi.
Ehe. Eh. Okay.
Mm-hmm.
Waelekezi wangu wananiambia kwamba muda unatupatia kisogo, lakini tunapomaliza labda kwa dakika moja moja na kutoa ule wosia wa mwisho kwa wanaume waache kuuana, wanawake waache kuuana. Mwalimu Wamukota, wanaume pia tuseme wamepatana katika scenario fulani, wao ndio wanakuwa wa kwanza kuchapa ule mwanaume mwingine.
Mm-hmm. Mm.
Unapata? Tuseme kama ni mahusiano, yule mwanaume akimpata yule mwingine yule pale atachapa mwanaume.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Kwa nini lazima na maana mnataka tu wanini wakina dada wawatetee. Sasa itakuwaje?
Sijai kuelewa kwa nini wanaume saa zingine tunakuanga maadui wetu wenyewe. Vile pia wamama huwa wanakuwa maadui wao pia, lakini pia sisi huwa tunakuwa maadui wetu.
Wanawake pia ni maadui.
Kwa nini ningependa ikiwa tukipata mwanamke na mwanamke wakipigana, watenganishe. Hicho ndio kitu cha kwanza. Sio kuingilia mwanaume ni kama sasa yeye ndio yuko na makosa kuliko yule mwingine, kwa sababu watu wanapigana. Tuwatenganishe. Yeah.
Okay.
Yeah.
Tunapomalizia, Sarah.
Kwangu ningewaambia hakufai kuwa na mauaji au dhuluma dhidi ya wanawake au wanaume. Yaani msifike hapo, lakini ikiwa mmefika hapo basi mtafute suluhisho lingine, lakini si mauaji, msipigane, msigombane. Yaani kuna vitu vingine ndio hamwezi kosa kugombana, lakini msifike mahali ambapo mnapigana na kuuana.
Winnie.
Wow. Ningependa tu kusema shirika zote zenye zina partner na zina advocate against gender-based violence, tuanze na sensitization ya boy child. Tumeempower wanawake sana sana sana. Mwanamke anajua ifai aambiwe we. Pia wanaume tuwaambie ifai waambiwe we, they are not supposed to be.
Mm.
So let's bring on board pia wanaume,
Mm.
tuwafundishe, tuwaambie pia nyinyi haifai mdhulumiwe, na mkidhulumiwa inafaa muongee. I think that will save lots of lives sana, ita save maisha mingi sana. So mi ningependa tu wanawake wenye wanatutazama hapo nje, isifikie hapo unashikia mume wako kisu ama boyfriend yako kisu unamuua. If it can't work, mwache, mwambie baba, nimeona hatuwezi pelekana, have a good day.
Mm. Mm.
Unakanyaga kubwa kubwa.
Ukanyage kubwa kubwa. Yeah.
Okay. Asanteni sana Sarah, asante Mwalimu Wamukota na asante Winnie kwa kuja katika huu mjadala. Asante, natumai kwamba kila mtu ameelimika.
Mm.
Yaani tuwe tayari kama jamii, wajua, kulizungumza ile swala kwamba tuone kwamba kizazi kijacho, kwa sababu kinatuangalia, hakitakuwa vile Kilicho cha sasa kitakuwa maybe labda bora zaidi kuliko ilivyo sasa.
Mm. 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 Mm.
Asante. Na kufikia hapo, mtazamaji, tunafika tamati ya taarifa kuu hii leo, tukiangazia dhulma dhidi ya wanaume, tukiangalia ile hashtag inasema StopKillingMen. Lakini hapa sasa tukitamatisha, tunasema kwamba mauaji ni mauaji, iwe ya dhidi ya mwanaume ama iwe dhidi ya mwanamke, na dhulma za kijinsia iwe dhidi ya mwanamke ni sawa tu na ile dhidi ya mwanaume. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.